Wasanii wengi sana wamekuwa wakiinvestia kitu tunaita kiki ama clout chasing. Do you think wewe ni msanii mwenye unafikiria kwa ngoma zako utafanya vitu kama clout chasing ama una focus na mambo ya kutoa ngoma na kuimarket?
Ni kutoa tu ngoma na kumarket because one thing about clout chasing haikuangi sustainable. Huwezi sustain kiki.
Well, tuko na one of the greatest artists from Chicago. Wanatoka the same area na Gpiizo, anaitwa Boss, mwache ujiseme.
Okay, mi naitwa De Psalmz, the son of Embu, kijana kutoka mashinani, kijana ya Chicago. Yeah.
Kimwana kuma Chicago. Ah, that part bana inanibamba sana. Anyway, ukoaje lakini Gpiizo?
Mi niko fiti, kujituma tu hapa na pale, na niko hapa leo kusupport my brother, my guy, Gpiizo.
Very nice. Buda, nilikuona umeperform kwa ile show ya Madaraka bana, kelele ilijaa kwa hiyo stadium. Ulifeel aje?
Nilifeel fiti, at least niliweza kuwakilisha watu yangu wa home and wakomosia. Unajua ukitaka kuongoza watu, you must show them that you value what they have. So to me it was an experience, it was a dream come true that for the first time kwa a platform like Madaraka, a national platform, we have our local artist De Psalmz akishowcase culture yao na miziki ya hapa nyumbani.
Niki mwana kuma Chicago De Psalmz.
Hope Music on the beat.
Nathiire kuthukuma na mere ningacoka, nathiire kuthukuma na mere ningacoka.
Mbona mumeembrace sana culture ya Wambere kwa ngoma zenu? Nikisikiza ngoma zenu zote ziko na hiyo culture na unaifeel, yani ni very deep, iko very rich. Mbona mmefikiria mcome up na kitu kama hiyo?
Okay, ni juu kitu ya kwanza mziki tunafanya ni mziki ya kuelimisha, ni mziki ya kuentertain na ni mziki pia ya kuabudu. So the moment umeincorporate ile kitu, ile language msee ana understand, inakuwa ni rahisi sana kwako kupass message kwa ule msee. Secondary, inakupea ile feel ama ile pride kusikia you are proud of where you come from and where you come from. Ukiangalia hata most of the artists across the world wali embrace kwenye wametoka, waka embrace culture yao, waka embrace like roots zao, meri ama mizizi ya kule wametoka, ndo wakaweza kusucceed. Because if you disown where you come from, definitely itakuwa ngumu sana kuconvince watu huko nje that you can perform. Yeah.
Very nice. Na sasa tukiongelelea sasa Gpiizo mwenyewe kwa hii EP yake yenye ana launch. How do you feel about the tracks? Do you know how many tracks yenye ana launch hapa kwa hii EP?
Yeah.
Ni ngapi? How many tracks zenye ziko kwa EP?
I guess ni 9.
9.
Yeah.
Well, what do you think about the whole EP, the energy zenye ameweza kuweka pale social media kujituma? Wewe una feel aje about the whole thing about the EP launch?
And I feel proud that one of my guys ame take that step, that bold step ya ku put the bar so high. Because kukaa chini ucompose ngoma 9, uziandike, uzirecord, uzifanyie marketing, uzisukume, uhost event kai, si mchezo. I feel proud for him na feel amefanya what many hawakudare kufanya. So mi namwambia tu respect na namuaccolade, yani nampea sifa kwa sababu he has made Embu proud. Yeah.
Very nice. Maze, I love that unity and the energy that you guys have. Well, tukimalizia kwa sababu najua pia wewe ni msanii. Sisi tuna expect nini kutoka kwa De Psalmz mwenyewe?
Okay, mi ni ule msee mi hupeleka watu mi hupeleka mashabiki wangu na pesi yao. Tuko na ngoma mpya tumeachilia juzi, ni collab yangu na vijana wa hapa home wanaitwa Saharans Band. Inaitwa Twine Nawe, ndio tunaendelea kusukuma. Juu mimi muziki yangu haikuangi yangu peke yangu, inakuanga ya wale wase wananisikiza. Muziki nafanya ni ile kitu ule msee anasikiza, anataka. Sifanyi muziki ndo nijisikize mimi. Mimi nafanya muziki ule msee ako pale nje anisikize, aniambie muziki iko aje. So actually mimi muziki kuandika, it takes like a, writing one song it takes like a whole year. Because nitafanya consultation, nitafika kwa mashabiki naulize how do you feel about this song, because hao ndo wadosi wangu. So sasa hii safari tulianza na tunaenda pamoja na wao. I'm their servant. Kenye wanaitisha ndo mimi naandika.
Yeah.
Influence Records.
Ucio De Psalmz kimwana kuma Chicago, wakuje tucheze na wakuje turuke na wakuje turushe reke moke, wakuje tucheze na wakuje turuke na wakuje turushe reke moke, na kuria tumite nĩ.
Arĩ na tuĩ, na kũrĩa tũthiĩte nĩ Jesũ gũtũtwara. Reke moke, reke moke, na kũrĩa tumĩte nĩ Jesũ arĩ na tuĩ, na kũrĩa tũthiĩte nĩ Jesũ gũtũtwara. Reke moke, reke moke.
Yeah. Very nice. Thank you so much. Alafu sasa nikuulize about the whole thing. Tumeona wasanii wengi sana wakitoa ngoma and then later wanaanza yani kung'ang'ana, kuhangaika na nini vitu kama hizo. Wewe kama msanii kutoka hapa Embu, do you think the Embu government is embracing wasanii kuwaleta nyinyi pamoja, ku make sure that mna merchandise your products? Kuna that system?
Okay, system iko, but sasa unajua mziki na kwa 100% support lazima itoke kwa yourself. Uko umejijenga, like in case gava ita come through, we mwenyewe uko na njia zako za kusurvive. Because right now we have a very supportive government, but mziki is something that will not come to an end. We might have another leader, ama we might have some leaders back then wenye hawakuwa na support art, but now we have a government that is supporting the art. So kitu ningefunza wasee ni like tukue more tunajitegemea si wenyewe, because hata ukiangalia input ya government, kitu 20 or 30% ndo inachangia kwa hii mambo yetu ya usanii. That means the percentage kubwa ina lie kwetu na wale washikadau wengine. So in as much as tunaangalia serikali, serikali inafanya part yake. Ndio maana kama leo tuko na event hapa, and I guess the venue and the environment is free of charge. That one I hope. And if not that, so tuta like we cannot, hatutakubali. So gava ikishakupea the amenities zenye unahitaji kufanya event, kunafanya nini, kufanya mziki, ikishakupea studio, sasa challenge inarudi kwako wewe, ujitume to the other point, uende uandike mziki safi, uitume huko, watu waikubali. Sasa because once ukishatoa ngoma, kazi ya serikali inaishia hapo.
Ehe.
Sasa hiyo kibarua inabaki kuwa kwako.
Ni ukweli.
Yeah.
Na alafu pia nikuulize swali ya mwisho ukienda. Wasanii wengi sana wamekuwa wakiinvestia kitu tunaita kiki ama clout chasing. Do you think wewe ni msanii mwenye unafikiria kwa ngoma zako utafanya vitu kama clout chasing ama una focus na mambo ya kutoa ngoma na kuimarket?
Ni kutoa tu ngoma na kumarket, because one thing about clout chasing, haikuangi sustainable. Huwezi sustain kiki. Sasa nikiambia, nikidanganya mafans wangu ni clout chasing, niwaambie niko na ndege, kesho wataniona sina ndege. So okay, clout chasing ni mzuri for some time being, but you cannot sustain clout. Huwezi sustain. You cannot. Ukisema uongo leo, kesho itakuhitaji uongeze uongo mwingine ndio sustain ule uongo wako.
Yeah. Wa kwanza.
So utaishi maisha yenye si ya ukweli.
A fake life.
So especially hapa kwetu Embu, because ndo tuna evolve, ndo tunapata hizi ma showbiz na kuja kujiweka poa. Ni vizuri msanii avoid hizo kiki, because kiki haikuangi sustainable. Uongo kama si hata mimi nikikuja hapa kwako bro nikudanganye, kesho tukipatana na wewe unifanyie interview ingine, nitashindwa kusustain ile uongo nilifanya siku ya kwanza.
Ulifanya siku ingine.
So to me, kiki haiwezi work na haijawahi work, because ni life yenye hatuwezi sustain, ni vitu ambazo sio sustainable. Let's look for ways like we can, vitu tunaweza sustain. Kama ni msanii, if ligi yako ni kukaa kwa nyumba ya 3000, kaa tu hapo. That one you can sustain, that one you can manage. Badala ya uchoche watu, unakaa maisha juu na uko chini. Yeah.
Very nice. So the last thing yenye sasa naweza taka uaddress mafans wakufuate wapi? Na uko na how many channels na watu wakuone wapi?
Okay, mi niko YouTube, De Psalmz, Facebook ni De Psalmz, kila mahali ni De Psalmz. Niko TikTok kama Son of Embu, huko ndo na sukuma sukuma hii ngoma yangu mpya. Mnifollow huko, nitafollow back, and I appreciate the support mafans wanatupea. Wale watu pia wanaenda an extra step ya kuwekelea shilingi yao kwa muziki yetu, si tuna appreciate sana. Wale watu pia wanatupea platforms, wanatupea interviews, wanatupea airplay, wanatupea platforms za kujijenga, interviewers kama wewe, tuna appreciate sana na tunasema ni asante sana.
Mazee, nimeshukuru sana for your time. Mazee, tutazidi pamoja kwa communicate. Thank you so much. Na mzidi hivyo.